One time, one time, say. Elelele, elelele, egbegbe, egbegbe, gbegbegbe, ayibebo. Okay, so you must say, come on. Can you feel it? Say. Can you feel it? Yeah, bo.
Hakika wamependeza. Basi nimkaribishe mwalimu, karibu kwa ajili ya kuendelea na kipindi cha kusifu na kuabudu. Karibu sana.
Haleluya. Twende tukamwabudu Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba ametutendea mema. Haleluya. Twende tukamwabudu Mwenyezi Mungu. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me.
Tunawakaribisha wenyeji na wageni wote. Haleluya. Tangazo la pili. Jumapili ijayo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11. Kama ulivyo utaratibu wetu, tunawakumbusha kuja na sadaka na shukurani. Tangazo la tatu. Ratiba zetu za ibada ya wiki zinaendelea kama kawaida. Jumatano ni ibada ya Bible Study kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 na nusu jioni. Pia Ijumaa ni ibada ya maombezi kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12:30 jioni. Tangazo la nne, tunawakumbusha kuwa na tabia ya kuwahi ibadani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haleluya! Wangapi wana furaha siku ya leo?
How many people are happy today?
Kama una furaha, nyosha mkono namna hii.
If you're happy, let us are happy.
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nasoma kifupi neno la leo.
I'm going to read in short the word of today.
Nashukuru sana.
I thank you so much.
Nashukuru sana mwalimu wangu kwa kunipa siku ya leo nifundishe kifupi.
I thank you, my teacher, for giving me the word, for teaching here short.
Asante sana. Naenda kusoma kichwa cha somo kinaitwa Je, unataka kumuona Mungu?
I'm going to read the title of the subject say, do you need to see God?
Muulize jirani yako, je, unataka kumuona Mungu?
Ask your neighbor, do you need to see God?
Muulize jirani yako kidogo, mwambie, je, unataka kumuona Mungu?
Share to your neighbor, do you need to see God?
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Je, unataka kumuona Mungu?
Do you need to see God?
Kama unataka kuona Mungu, ni lazima ufunge kwa bidii, uombe kwa bidii, ufanye kitu kwa kumaanisha.
If you need to see God, it's a must to fasting by working hard.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Tunaelewana wapendwa? Ukitaka kumuona Mungu, ni lazima ufanye kitu kwa bidii.
If you need to see God, it's a must to do something by working hard.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, katika ndoa yako, maisha yako, biashara yako, masomo yako, unapofanya biashara zozote yoyote ile, haleluya wapendwa, tunaelewana?
If you need success in your life, in your marriage, in your life, in your trade, in your education, if you do anything, hallelujah.
Ni lazima umuone Mungu kwa bidii.
It's a must to see God by working hard.
Ni lazima umtafute Mungu kwa bidii.
You must find him by working hard.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nisomee kitabu cha Mithali 8 mstari 17.
Read for me the book of Proverbs chapter 8 verse 17.
Mithali 8 mstari 17.
Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8 mstari wa 17. Nao unasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Rudia tena, sijaelewa vizuri.
Mithali 8 mstari wa 17. Nao unasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Haleluya. Neno la Mungu linasema,
Hallelujah. The word of God says,
nawapenda wale wanipendao, nawapenda wale nifanyaje?
I love those who love me. I love those who love me
Wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii
and those who seek me by working hard.
wataniona. Haleluya.
See me. Hallelujah.
Na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje?
And those who seek me by working hard, they will see.
Haleluya. Inamaanisha ukimtafuta Mungu kwa bidii lazima umuone.
It means if you find him by working hard, it's a must to see him.
Cha kwanza, ni lazima umuone katika familia yako,
The first, it's a must to see him in your family, in your marriage,
katika ndoa yako, katika masomo yako, katika biashara yako.
in your education, in your trade.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaelewana? Hili neno kifupi tu, unatamani kumuona Mungu kwa bidii, ni lazima uombe kwa bidii.
This word in short is say to God is a must to pray by working hard.
Sio unaomba kimazoea, oh haleluya, Mungu asante. Ni lazima ufunge na kuomba. Haleluya, haleluya. Sio unaomba kwa mazoea, hapana, never, haiwezekani.
Not to read by just joking. No, it is impossible.
Ni lazima uombe kwa bidii na kumtafuta Mungu kwa kumuona.
It's a must to pray by working hard.
Haleluya.
Singing.
Mithali 8 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao
Hallelujah. Proverbs chapter 8 says, I love those who love me and those who seek me by working hard, they will see me.
wataniona. Kitu rahisi, ukimtafuta Mungu kwa bidii
Just a simple
Wanafanya kwa bubububu. Kwa hiyo tutaangalia vitendo ndio tutapata picha kwa Bwana Yesu sana. Wanaanza 1 2 3 twende.
Feel it, say. Can you feel it? Yeah, bo. Can you feel it? Say. One time. Can you feel it? Say. Come on.
1, 2, jump to 10, 2, 3, 4, 5, go. Jump to dance again. One more time. 1, 2, 3.
Very big God.
I have a very big.
I have a very big God.
Say,
A very big God. Oh.
I
He know they for my hand. He's always on my side. A very big God.
I want you to dance now. Hey, 1, 2,
Let's go.
One more time. Everybody. 1, 2, 3. I have a very big God.
I have a very big God. Okay, let's go. Say it. A very big God. Oh. One more time. Say it. You know they for my hand. Yeah.
One more time. One more time. Say,
I have a very big God. A very big God. Oh. You know they for my hand. He's always on my side. A very big God. Okay, now say, everybody, oh, you see my life. Okay, say, that's also wonder. Say, if you know my God, what he say? He's a miracle worker. Okay, say, he dey come through on the regular.
Yohana.
Nimeigiza kama mshiriki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Selema, nimeigiza kama mshiriki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Deborah Frank, nimeigiza kama mshiriki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Angela Mshirika, nimeigiza kama Mariamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rose George, nimeigiza kama mshirika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reni George, nimeigiza kama Elizabeth.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angelina Zunda, naigiza kama mshirika. Yesu asifiwe. Naitwa Finance Godwin, naigiza kama mshirika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brian Given, nimeigiza kama mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deogratias Celestia, nimeigiza kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lina nimeigiza kama mshirika.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nasolo, nimeigiza kama mshirika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kuza Godwin, nimeigiza kama Zakaria.
Lele, elelele, egbegbegbe, egbegbegbe, gbegbegbe. Ayibo. Okay, so you must say, come on. Can you feel it? Say. Can you feel it? Yeah, bo. Can
Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Yeremia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Warumi, Wakolosai, Wathesalonike, Timotheo, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana, Yuda, Ufunuo wa Yohana. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli pili, Wafalme wa kwanza, Mambo ya Nyakati, Ezra, Yeremia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Hoteli imeandika jina gani katika Biblia? Taja majina hoteli mara mbili tu, mwisho mara mbili. La kwanza
Samueli.
Amepata. La pili, dakika moja kufikiria.
Yesu.
Yeah.
Mungu. Mungu ni mwaminifu, tunamshukuru sana. Amina. Hatuna maneno mengi sana ya kusema, ila tunamwachia Mungu kwa sababu ndiye anajua yote. Zaidi yote tunaombea Mungu akazidi kuwabariki, lakini pia awabariki watoto wetu wazuri. Mungu azidi kuwainua. Amina. Najua kila mmoja anatamani mtoto wake afike mahali. Tunamwombea kwa neema ya Mungu akafike huko. Bwana asifiwe sana.
Ni mengi kiasi kwamba siwezi kuhesabu. Wewe ni mwamba wangu,